Pata Namungo bado hajaamua kupiga, anajaza ndani kule, Kindoki anacheza kwa mkono, nafasi nyingine, lakini mwamuzi anasema tayari kwenye kumiliki mpira, mpira umekutambalia, tangulizwa ndani kule, mwamuzi ameiacha ile, jaza ndani kule, Kaseke anagonga kichwa kile, Mutu Munene Ndenge Zali anawaambia shida nini, tatizo iko wapi? Heritier Makambo anawachukua wa juu na wa chini anawajaza hapo. Wakongo nakwambia tala biloko ya bie ezako sala na Heritier Makambo ilijazwa ile na Kaseke akajitisha kichwa kile. Heritier Ebeneza Makambo akiwa upande mmoja, goli linaenda kugonga posti ya upande mwingine, anawatanguliza Yanga kwenye uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Nakumbuka mkoa huu wa Lindi ndio utakuwa mwenyeji wa fainali ya kombe la Azam Sports. Otoa nje. Hawa ni makomando wa Yanga. Kabla ya pambano tulishuhudia vya kushuhudia hapa. Inajaza ndani kule chini chini. Faisal anababatiza wakati huu anauondosha. Bado Paul Godfrey ameuongezea. Kamwinyi Zahera pia ameona ile kwamba pale kweli washambuliaji ni wachoo, ila yeye pale alizidi. Lusajo, Kevin John, Lusajo, Jukumu Kibanda anaijaza kule kwenye lango la timu ya Yanga na nyaka maridadi kabisa. Klaus Kindoki, kama sio yeye leo ulikuwa wapi wewe? Wakati mwingine jela bana. Zana Kaseke, Kaseke tangulizia Paulo Godfrey, mchezo wa foul na mwamuzi ana kadi mkononi, anaitoa kadi ile. Vijana wa Namungo wanakwenda kulalamika. Kaseke alitanguliza ile, lakini Kevin John mshambuliaji ambaye alipanda mbele wakati anamdhibiti Paul Godfrey, kwa bahati mbaya sana akugusa mpira na hakuna namna ambavyo haiwezi kuwa ni foul. Feisal Salum Abdallah Fei Toto ananyunyiza ndani kule, anakaa uzuri Namungo. Kaseke jaribu shuti la chini chini lile, kwenda mbali kabisa na lango. Kwa timu zinazopenda mawinga kama Yanga hapo lazima watazungumza naye. Hashim Manyanya msumbufu sana, lakini pia anajibu. Naam, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika, uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Yanga wakienda robo fainali, wanasubiria tu ile draw itakayochezeshwa live Azam Sports 2 kujua atacheza na nani.